Salome, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Upo kwenye soko la vitanda eh?
Eh, eh. Sawa eh.
Oh, sasa umesikia?
Eh.
Uliza bei ya kitanda.
Kitanda shilingi ngapi?
Nenda kule, nenda kule.
Wewe nenda hadi kule sasa kamuulize yule mzee.
Tukaongee kule.
Eh, ongea nao. Ulizia bei ya kitanda.
Kitanda shilingi ngapi unauza?
Kitanda 370,000.
70,000.
Ndio.
Yaje.
Eh?
Ataje.
Zote ni full.
Je, tuangalie kama inatosha.
Haya, poa poa.
Ongea naye mwanangu ashushe bei, wewe unatoa tu hela.
Ah, tuangalie kwanza kama inatosha, kama haijatosha, nataka kama inatosha.
Anaangalia kama inatosha.
Ah, oh, unajua na pochi. Eh, Salome leo uko vizuri. Leo mashallah.
Kwa mpira.
Ngoja kwanza kuonyesha, tulie.
Tulia, hiyo hela ishiku hiyo. 300,000 itoke 300,000 hiyo. Mama mgwani, shilingi ngapi mpaka sasa hivi umepata?
50 ya.
Nisaidie kushika. Ngapi hiyo?
60 ya.
60 hiyo. Usitetemeke, hesabu hela vizuri.
Moja laki moja hiyo.
Na mkabidhi fundi. Thamani nakupa na kushoto.
Haina noma.
Eh, ipige chakoni. Wafanya biashara wawili wamekutana. Wau sio msela, ni mwanamke. Ah, amezidisha.
Eh.
Hauko makini, hauko makini.
Eh, usitaki tu. Ah, sawa na usike na wewe.
Ah! Unajibia? Eh?
Eh, bi ajijue mwenyewe.
Hesabu hivyo hivyo, hesabu hivyo hivyo, endelea kuhesabu.
Hesabu twende twende twende, eh.
Endelea kuhesabu.
Hapo ngapi? Mbili.
Ushapiga mkono hizo.
Huko 100 hiyo. Twende hesabu hesabu kabidhi. Ngapi? 20. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90.
Asante.
Weka 100 tatu vipi?
Weka moja.
Sasa.
Haya baba, samani mmezishika vibaya.
Asante na jamani, shika vizuri.
Wewe usitie mfukoni, hesabu bado. Hiyo ile kule 200,000, hesabu laki nyingine. Twende twende twende. Ehe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, ongeza ongeza.
Sababu shika hii sasa, shika hii.
7, 8, 9, bado moja, 10. Weka moja hapa, weka moja, weka moja.
Hii hapo tayari ishaisha hii.
Ah ah. Rudisha hizo. Shika hizi. Ongeza, niongeze 10,000 hapa.
Cheze 10.
Ongeza 10,000 hapa eh.
Na 10 hapo shika hiyo.
Ngoja baba. Hesabu mihela hiyo. Ah, hesabu usitie hela mfukoni. Usikate tamaa. Hesabu hela hizo. Usitie hela mfukoni.
Haina tabu.
Ujue jumlisha zote. Unataka jumlisha hizi.
Ni hesabu hizo.
Hesabu hizo.
Hesabu kwanza.
Hizi 30.
Ehe, na hiyo.
35.
Sasa ongeza hii inakuwa shilingi ngapi?
40.
Haya, weka pamoja. Weka hapa.
45.
Amesema hivi kitanda laki na nini?
Na eh.
Na 70. 370,000.
Eh.
Sisi na 340,000.
Eh.
Ehe.
Sasa nitoka sio ya maji.
Ongea naye sasa. Sogea, msogelee karibu mfanye mazungumzo. Msogelee karibu tufanye mazungumzo ili tupate kitanda eh.
Sasa Salome.
Sasa itakuwa hivyo.
Ah, mimi nakuuzia kwa 340,000.
Sasa sheria ndugu yangu.
Eh, au sio?
Haya, kabidhisha baba.
Eh. Kabisa hiyo 40.
Kabidhisha 40,000.
Kitanda tunacho hatuna.
Sasa kaya sasa nimpe zote kabisa.
Eh, hilo inakuuma kweli yani.
Ile nyingine yote itakuwaje sasa?
Wewe kabidhisha hela.
Wewe hela ipo.
Poa.
Sikiliza kwanza.
Sikiliza sasa Salome ngapi?
Eh.
Wewe sikiliza, wewe umekuuzia 370,000.
Eh.
Ndio nimekupunguzia kufanyia 340,000.
Na 40.
Au sio? Hapo bado nakupa posho.
Gani ndugu yangu? Eh.
Eh, ndio wewe unasikia nani na kunywa shako na kimbia kimbia. Wewe unasikia umeletewa mteja au mwenyewe mteja amekuuzia.
Sasa eh.
Sasa usiondoke, njoo huku.
Usiondoke kwanza.
Sasa wewe wapi sasa?
Roho inamuuma, hela zimeisha.
Leo inakuuma hela nyingi.
Hamna namna Salome.
Salome. Usio na wewe angalia huko una wasiwasi gani?
Yaani hiyo ya shongo soko iko.
Hela utapata tu.
Hela unapewa.
Kikiwa sasa ndani kachukua hela juisi.
Kwani huyu tuliyenunuza kitanda si rafiki yako?
Mama, hana hela, ana hela alipata wapi hela yeye?
Ah, anamtetea. Unataka unichomoe mimi tu.
Sasa wewe unataka wewe uchomoe.
Sasa angalia.
Eh.
Ibaki nini na nini hapa? Chaga.
Hapa chaga za tugongwa chaga sasa. Angalia kule. Chaga zinagongwa. Eh.
Salome, tumechukua kitanda kile pale kile.
Hii hapa.
Eh, si kizuri.
Kipa ndo kizuri kile.
Eh.
Kwa heshima ya nani? Mashabiki au sio?
Fanya mpango wa TV sasa, nafanya mpango kama hiyo.
Ah, na TV eh?
Na TV.
Tuweke TV pale ndani.
Na TV. Hii kesho.
Ah, nchi ngapi?
Sita.
Nchi sita.
Eh.
Tuweke TV nchi sita.
Eh.
Ah, simu hiyo sasa. Eh?
Mm.
Ah, tuwashukuru mashabiki. Tuombee dua mashabiki, waombee dua. Fumba macho waombee dua. Fumba macho waombee dua mashabiki waliotuchangia.
Kesho
Haya, Salome waombee dua, waombee dua.
Nashukuru wote. Kutoa riziki niliyopata leo. Naongea tena. Sasa hivi nini kitanda godoro eh?
Kitanda na godoro.
Laki tokea laki ngapi? Milioni 1 na
340,000 jumlisha 200,000 ya godoro, mimi 190,000 ile.
Sawa. 190,000.
Jumla ni shilingi ngapi?
Milioni 1.5 tuseme.
Sawa.
Sasa.
Wapigie dua mashabiki.
Asante sana.
Wapigie dua. Nataka dua, dua.
Dua, tunashukuru sana.
Waombee, waombee.
Mungu awajalie sana.
Waombee dua, waombee dua.
Tuwaombeni sana. Ndamiomba, usio utakuwa angalia.
Angalia dua, chapa dua. Aha. Ya Kiarabu, nipe dua ya Kiarabu, ya Kiislamu. Kwani kichwa na tetenasi? Hii kichwa ina ganzi. Mda dua sasa. Piga dua, piga dua.
Msimame.
Hii kichwa leo mbona isome dua?
Sio kusoma dua, nasikia kogo yenyewe inaniuma kwa pia hivyo yani.
Nini nauma?
Njaa inauma kwa kweli.
Ndio maana leo ombi dua. Watu wewe. Kwa ustazi kaa mbele kule. Ustazi tumempata tena. Ustazi kaa hapo. Kaa hapo. Tunaenda zetu. Tuna bahati naye. Ustazi anasema? Nini? Ubwabwa utakula leo. Ah, ustazi ana game. Ustazi game umetoa wapi game hiyo? Hebu lete nicheze huko nyuma. Haya, halina betri. Kwani ustazi nao unaokotaga? Wewe nini?
Down.
Kaa twende muda. Ah, wanangu hawa kwa heshima. Injinia fundi. Watekenya dereva Tekenya. Ustazi unatuchelewesha bwana. Shika game lako. Kumbe lina play. Kitambo sana. Ustazi shika, shika. Shika. Baada ya kaeka zote za kununua kitanda mixer kuweka kwenye guta, tukaanza safari. Sasa nimelazimika kuweka mimi sauti kwa sababu nilifanya uzembe, nilitegemea kwamba sauti inaingia kupitia maiki, kumbe kuna namna fulani hivi nilichamba. Sasa inabidi tu nitie maneno ya Kiswahili mwanaume. Huyu hapa mama Mgwani, mama Salome anaweka zake kofia vizuri. Utulivu ni mwingi, usikivu wa kutosha. Guta inapepewa mzee wangu. Si upepo kapiga mwingi. Mama Mgwani akainasa kofia, akamwambia iweke kichwani, acha uzembe wewe. Watu makelele mengi, shangwe la kutosha. Mama Mgwani njoo mama mpenzi. Nikamtia kwanza gambani. Oa baba Mgwani. Salome huyo. Nikamwambia tulia, nikushikilie. Huku na huku, dereva si akakwepesha. Akakwepesha, sio alikuwa anamkwepa mtu wa baskeli. Salome akanuna sana. Rudisha kofia tuendelee na safari. Basi dereva wangu mwanzo mwenga, mwanta mchibuyu. Mimi tabasamu la kutosha. Sina uhakika kwamba mpenzi anaenda kulala pazuri. Njoo mama Mgwani, njoo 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 njoo. Oya watu wewe. Watu woyo. Akaanza kujiongelesha ongelesha pale, oh kwa Mungu akupikwi. Oh maiti haidaiwi. Kuna muda mwingine maiti haiwazi, nikamwambia tulia wewe. Basi mwanangu fundi wangu yuko nyuma hapo anaenda kutufungia kitanda. Mpira mpira, spidi ya kufa mtu. Hii sio salama. Lakini sasa tutafanyaje? Ikabidi tu tukae hapo nyuma kutokana na uchumi wetu, tulitakiwa tuweke mzigo hapo alafu sisi tupande bodaboda kwa taratibu za barabara. Mama Mgwani anachamba tu Mbeya, yani usiku wa leo. Bwana guta mpaka mtaani kwake mzee wangu likapenya kwenye hicho kichochoro hapo. Mixa mineso watu ni kudunda gani huko? Watu wewe dereva sio huko. Zungusha sana, zungusha sana, zungusha. Rudi nyuma kama inawezekana mzee wangu. Salome ndo anatoa maelekezo sasa hapo. Ah, mama Mgwani huyo. Wakamshikilia afu kuna muda mimi mwenyewe ninakuwaga na wivu ujue Salome akishikana na wengine. Si umeona kaeka mkono kwa konda ya guta. Mimi tena oya we Salome, watu tujitupe tujimwage kwenye godoro. Oya wewe watu wewe.
Baba Rascol, Shangwe la Kutosha, cheko mpaka mixer gego la mwisho kuonekana. Si ndio nikaruka. Lakini pia nakukumbusha kwamba kwenye hii safari ustazi wetu yupo. Shewa wilaya, shewa mkoa, sheboka, mama mgani shuka. Huyu hapa shehe. Bwana, tumekosa utamu hapa kutokana na uzembe wa maiki kutokutoa sauti. Hapo alikuwa anataka ubwabwa. Angalia midomo yake inavyosema. Nataka ubwabwa. Watu wakale. Kwa sababu tu mzigo umeingia hapo getoni, hapo Ikulu kwa Salome, watu wale ubwabwa. Da, basi wanangu wakaanza kubeba mavyombo kushusha. Fundi akabeba godoro, Salome akabeba kitasa. Nguvu hana uwezo wa kubeba chochote Salome. Hatari humo. Watu wakalichangamkia guta hilo, majirani wakajikusanya wengi sana. Angalia mbele kule, watoto kibao. Alafu wako kamtani kadogo, lakini umbea ni mwingi kuliko. Kwa hiyo hata mimi wakati mwingine imani yangu inaniambia, Salome asijakashawishiwa kauza hivi vitu. Basi bwana, dereva naye akaongeza nguvu hapa, akasogea. Mimi nimeshikilia kamera. Hamadi geto ili hapa. Mwamba analala pazuri. Bwana, hii hapa ni kwa nguvu ya mashabiki, wao ndo wamesababisha. Mwisho wa siku kaambia Salome, kamata fagio, ufagie hii hapa geto. Bwana, what a room. Chumba gani hichi? Ni Salome. Je, unakumbuka picha ya kwanza chumba chetu? Hakikuwa hivi. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Tunawashukuru sana wale wote ambao wametia nguvu zao kuhakikisha dada yetu Salome anaishi pazuri na ndugu yake Ninga Boy. Na kukumbusha tu hiki chumba ama hii nyumba sio ya Salome, ni ya mwanaume ambaye anaishi naye hapo. Hivyo penda kuiweka wazi hiyo ili kesho na kesho kutwa Salome wamegombana, msije mkapaniki wanangu mkaenda kuchoma kibanda moto. Watu basi wamejaa hapo nje, watoto kuja kushangaa geto la Salome nini analipiga chakoni. Lakini kumbuka muda huo Salome sasa anafoka kwamba ni vibaya sana, ni vibaya sana kumfagilisha mwenye nyumba uwanja. Watu wanaingiza vitu ndani, fundi mixer kulifunga tanda, akawasha kwanza switch hapo. Umeme upo ndani. Lakini kamwambiaje huku juu msafishe sasa. Matandabuya usema, oh, baba Mgwani hujatuletea fagio ndio maana. Nikamwambia basi limeisha hilo mama Mgwani, chamba umbea. Yeye kakomaa tu. Kwa nini umfagilishe mwenye nyumba uwanja? Salome ndo kashajikabidhisha, ndo mwenye jengo hilo. Hatari tupu. Anapiga mahesabu mengi hapo kwamba kesho sasa akiamka amkie wapi. Leo mimi kama kawaida kwenye makopo nikiamka naenda nasaka kopo najaza moja kwa moja kwa Engineer Muba. Engineer Muba tunakuja. Fundi! Fundi wangu huyu hapa, funga tanda hilo. Funga tanda. Salome alale. Salome alale. Fundi anacheka chika. Wanangu tanda la kwenda hilo hapo 340,000. Ni kwa nguvu ya mashabiki. Hatuwezi kutajana nani katoa nani katoa, lakini watu wana provide service kwa Salome. Mimi ni mtu wa kukaa kimya. Sifa nyingi zinaenda kwangu, lakini nyuma pazia kuna watu wanasababisha Rascol asifiwe. Oya, Salome huyu hapa. Salome huyu hapa kwenye kitanda. Salome, Salome wewe. Nikamwambia sasa Salome sikiliza. Hebu panda tuone litanda. Je, liko poa? Panda juu ya kitanda faster sana. Huyu hapa. Salome asijirushe kichi yangu. Bwana. Bwana. Furaha unajua inapendeza wakati mwingine kumuona mtu ambaye alikuwa chini leo hii analala juu. Tabasamu la kutosha. Bwana, utanisamehe Salome, kuna vitu hapa alikuwa anazungumza vya kuchekesha. Sasa uzembe niliofanya mimi kutokujua kwamba sound haingii. Geto hilo hapo limekamilika nangu. Asanteni sana wote, mbarikiwe mliotia nguvu hapa. Salome aliwashukuru na akapungia mkono akasema watu wewe, watu woyo. Jibilingite, jibilingite, jibilingishe, jibilingite, jibilingishe. Wewe Salome usiamke, mgongo utashtuka huo. Anabadilisha engo, anabadilisha mbavu ya kushoto. Wewe, wapi? Wapi mama Mgwani? Wapi mama Mgwani? Chamba Mbeya. Kama kawaida kwa Mungu hakupikwi. Maiti haidaiwi. Salome aliwashukuru sana msichokijua. Aliwashukuru sana sana tena na sana. Bingwa viporo Tanzania ama CEO wa michezo kujimwaga wako chini wako mimi na wako teleza kama bamia inasababisha natia sound hii hapa kutokana na uzembe niliofanya.
Tusameane. Next time mtakuwa makini kuhakikisha mnapata testi ya Salome. Unajua Salome anaongea nini? Bwana wewe, ni kuwashukuru. Asanteni sana, ni Rascol.